Yesu analeta majira mapya katika mpango wa Mungu wa wokovu kwa wanadamu. Wakati Wayahudi waliamini kwamba wokovu ulikuwa maalum hasa kwa ajili yao tu, na kwamba kwa kutegemea sheria ile Torah, sheria ya Musa, mtu angeweza kupata wokovu. Maana yake nje ya Wayahudi hakuna wokovu. Kwa hiyo walitegemea ni kwao tu. Yesu anatufunulia kuwa wokovu ni suala la moyo wa mtu, na si kwa ajili ya Wayahudi tu, bali ni kwa ajili ya watu wote wa mataifa yote. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 23 utaona hii. Na moja ya kitu ambacho kinadhihirisha ni pale Yesu alipokwenda na wanafunzi wake kwenye mji ambao si wa Kiyahudi, sio Israeli, ule ni mji wa mataifa. Wa mataifa ni watu ambao si wana wa Israeli, ambapo alionyesha huruma kwa mwanamke mataifa. Ile hiyo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 30. Anasema akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia katika nyumba, akataka ijulikane, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Muyunani, hakuwa Mwisraeli. Yesu, naomba umponye kijana wangu. Anasema chakula hiki cha watoto siwezi kuwapa mbwa. Anasema hata mbwa huokota ulo makombo ya hakuwa Myunani. Yesu akamwonea huruma, akamwangalia kwa upendo. Ni funzo. Alichotaka kusisitiza habari za wokovu, habari za ukombozi, si kwa Wayahudi peke yake, ni kwa kila mtu. Mstari wa 31 unaonesha kuwa Yesu alisafiri kutoka Tiro kwenda Dekapoli. Alitumia muda mrefu kidogo kwenye maeneo ambayo si ya Kiyahudi bali ni ya mataifa, kuweka msisitizo kwamba kilichomleta sio Israeli, kilichomleta ni ukombozi kwa watu wote. Ndugu zangu, mstari wa 32 ndipo tunapoanza kuja kukuta hizi habari za huyu kiziwi na mwenye utasi analetwa na hawa watu, na wanamwomba Yesu amwekee mikono ili apone. Mwenye utasi hawezi kuongea vizuri. Kwenye Biblia nyingine ya Kiingereza huko ameandika mute. Kwa lugha hasa ni mtu ambaye alikuwa kama ana kigugumizi fulani, hawezi kuongea vizuri. Na hii ilitokana kwa sababu alikuwa kiziwi, hawezi kusikia. Sasa kwa sababu hawezi kusikia, maana yake hawezi kupata maneno yale akasikia ili aweze kuyasema. Si unajua watoto wanajifunza sema baba, baba, kwa sababu anasikia. Lakini kama hasikii, kuzungumza inakuwa ni tabu, kwa sababu azungumze nini? Kitu ambacho hasikii. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu. Yaani sio bubu kwa maana ya ububu ule wa ni aina fulani kama hawezi kuongea vizuri kwa sababu pia alikuwa kiziwi. Kwa hiyo hawezi kuongea kitu ambacho hajawahi kukisikia. Hajawahi kukisikia. Ndio neno hasa, na ndio ilivyokuwa iliyokuwa na maana. Sasa hawa wanamsii sasa Yesu aweze kumfungua masikio, lakini pia ile hali ya kutoongea vizuri na kile kigugumizi, aina ya kigugumizi iondoke, ili aweze kusikia vizuri na aweze kusema vizuri. Ndugu zangu, tunaona kuwa marafiki zake Walimpeleka huyu kiziwi na mwenye utasi kwa Yesu. Katika Marko 2 kuanzia 1 hadi 12 tunaona pia mtu aliyepooza alibebwa na kuponywa na Yesu kupitia imani ya wale ambao walimbeba na kumpeleka. Kumbe kwa wale wasioweza tuna wajibu wa kuinua imani yao kwa Yesu. Na Yesu anapotizama imani zetu huku tumeinua ya yule, anatoa uponyaji kwa yule ambaye tumeinua imani yake. Kuna wakati ambapo wenzetu wanafika mazingira ambayo imani yao inahitaji kuinuliwa kutokana na yale wamepitia, wamechoka, wamechoka kabisa. Ni wajibu wetu kuonesha huo upendo kwamba sasa imefika mahali kuinua imani yao, kuwapeleka kwa Yesu. Yesu, msaidie huyu, yeye hawezi na amechoka na imani yake imeshuka. Muongezee imani, umsaidie, kumwombea. Wapendwa, sasa suala la kuwekewa mikono lilitegemewa kuwa ndiyo njia ya kumwombea mgonjwa. Kwa wenzetu wakati ule ni jambo ambalo lilitegemewa kwamba mtumishi wa Mungu, nabii, aweke mikono mtu apone. Na ndicho kilichomuudhi Naaman yule jemedari. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari hadi wa 12, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Yeye alikuwa na ukoma. Sasa lugha iliyotumika ya asili haikumaanisha, yani sio ukoma kama ambavyo tunafahamu leo watu vidole vinakatika. Yani sio ukoma katika maana hiyo. Ilikuwa ni aina fulani ya ugonjwa wa ngozi. Anasema hapa alikuwa na ukoma, lakini msije mkadhani ni ukoma wa wale mnaowafahamu huko mnaona vidole vimekatika na nini. Sio ile. Kwa lugha ya asili ilikuwa ni aina ya ugonjwa wa ngozi. Kwa hiyo alikuwa na ugonjwa wa ngozi huyu Naaman. Sasa anakwenda kwa Elisha, alitegemea kwamba awekewe mkono. Yaani Elisha amuombee amwekee mkono kwenye eneo lenye shida. Lakini Elisha hakufanya hivyo. Akamwambia akaoge mto Yordan, nenda kaoge kule utapona. Sasa Naaman anashangaa kwa sababu si jambo la kawaida, yani yeye alitegemea awekewe mkono, lakini sasa anashangaa, anaambiwa nenda kaoge kule. Amenidharau au ni nini? Ni kama leo mtu asipowekewa mkono anaona, yani asipowekewa anaona hajapona na shida yake haija, yani lazima mtumishi amwekee mkono. Kwa hiyo ulikuwa ni mzunguko wa hayo mawazo hata kipindi hicho. Na maana anakasirika, anaamua kuondoka. Lakini mtumishi wake anamwambia hapana, tii neno la nabii. Alivyotii neno akaenda akatakasika. Ule ugonjwa wa ngozi ukamtoka, ngozi yake ikarudi vizuri. Ndugu zangu, waliompeleka yule kiziwi kwa Yesu walitegemea Yesu angemwekea mikono, lakini Yesu alifanya kitu cha tofauti. Wapendwa, Yesu hafungwi na njia za uponyaji, bali na nguvu zake na mamlaka ya jina lake. Tuangalie na sisi kwamba jina la Yesu na nguvu zake ndiko kuliko na uponyaji, na sio katika mitindo mbalimbali ya maombezi. Mstari wa 33 unasema Yesu alimtenga na makutano faragani. Yesu alitaka awe na utulivu na mgonjwa wake. Yesu alitaka awe na utulivu na mgonjwa wake. Tunachojifunza hapa kwa Yesu ni kwamba maombezi kwa wagonjwa sio swala la maonesho, sio show off. Kuna baadhi ya maeneo utaona kumekuwa na nguvu kubwa sana kwenye runinga na kwenye baadhi ya vyombo huko kwenye social media, mtandaoni, Watu wanavyoombewa na kuanguka chini, watu wanavyogaragara na kamera inasogezwa kabisa, mtu anavyotoka povu, unajiuliza mtu yule akipona alafu akajiangalia anajionaje kwenye jamii? Mgonjwa anahitaji faragha. Sipingi mgonjwa au wagonjwa kuombewa mbele za watu, kwa kuwa inategemea, ila inafanyika hivyo kwa lengo gani? Mtu anataka aoneshe nini? Kinachomsukuma moyoni kwamba sasa huyu mgonjwa aje nifanye hicho ni nini? Ukweli unabaki bado kwamba mgonjwa anahitaji faragha. Faragha kwa mgonjwa ni muhimu sana. Pia tunaona Yesu alifanya vitu ambavyo si vya kawaida sana. Unaona, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate na kugusa ulimi. Huyu alikuwa hasikii, alikuwa hawezi kusema vizuri. Kwa hiyo Yesu aliamua kugusa maeneo yenye shida, masikio na ulimi, kama aina ya mawasiliano, kumuonesha kwamba anaelewa tatizo liko hapa na anaweza akamsaidia. Wakati ule mate yalionekana kuwa na upako wa uponyaji, hasa mate ya mtumishi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida kwa wakati ule. Ndugu zangu, hapo tunaona Yesu alitumia njia kufuatana na alivyomwona mgonjwa na hitaji lake. Hakutumia. Kuna sehemu moja alisema tu neno, mtu akapona. Kuna sehemu nyingine alitumia tope. Kuna sehemu nyingine ndio hiyo. Yaani hakuna njia moja, lakini ilitegemea mazingira yaliyojitokeza kwa wakati huo na mgonjwa na hitaji lake. Yesu aliachilia uponyaji kwa namna alivyoona inafaa. Na huyu kwa kumgusa masikio yake na ulimi ilikuwa ni njia ya mawasiliano. Wasingeweza kuwasiliana kwa kuongea, ilikuwa ni njia ya mawasiliano kwamba ninajua, ninaelewa tatizo liko hapa, tatizo liko hapa, ninaweza nikakusaidia. Ndugu zangu, tunaambiwa kuwa Yesu alitazama juu mbinguni. Yesu alitazama juu mbinguni. Alitazama juu mbinguni. Anasema mstari wa 34, akatazama juu mbinguni. Akimaanisha nini? Alitazama juu mbinguni kuashiria kuwa anamtegemea Mungu katika uponyaji huo. Ndicho kitu cha kwanza, alitazama juu akiashiria uponyaji huu ni kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kinachofuata pale katika mstari wa 34 anasema akaugua. Tunaona kuwa Yesu akaugua kuonesha huruma yake kwa mwanadamu ambaye amekuwa akitaabika. Yesu ana huruma. Yesu anamfungua huyu kiziwi mwenye utasi na anakuwa mzima. Ndugu zangu, huduma hii na uponyaji huu ilikuwa ni kiashiria cha kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya. Na labda nieleweke vizuri hapa. Miujiza ambayo Yesu aliifanya, hasa huu tunauona hapa kama ambavyo tumeusoma, ulijielekeza kumfunua Yesu kama Masihi aliyekuja kutimiza ahadi kwamba atakuja kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo miujiza ilikuwa ni aina ya mawasiliano. Ni aina ya mawasiliano kwamba sasa ufalme wa Mungu umekuja. Na katika yale yaliyokuwa yakifanyika ya kimwili, lengo lake kuu yalikuwa ni kutuelekeza kwenye kiroho kwamba anachokuja kukifanya Yesu Haya maumivu haya, kwa sababu sisi lugha yetu ni kwa kile tunachokiona. Kwa hiyo Yesu alianzia kutoka katika kile tunachokiona na tunachokifahamu kutuelekeza katika kile kitu ambacho hatukioni na hatukifahamu. Kwa alitumia njia za kawaida za kibinadamu ili sisi tuelewe kile ambacho yeye kilimleta. Kwa hiyo miujiza ilitumika kama mawasiliano kwetu sisi kuelewa vizuri mateso ambayo tumekuwa tukiyapata katika miili hii, kiroho tumekuwa tukitaabika na ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu yetu. Kwa hiyo ili hayo mateso tunayoyapata leo, manake tungeyapata milele. Sasa hayo mnayoyapata leo mngeyapata milele. Mimi nimekuja kuyaondoa katika ulimwengu wa roho, hamtataabika milele, bali mtafurahi na kushangilia milele. Kwa hiyo miujiza ilitumika kueleza na kutupa urahisi wa sisi kujua na kuelewa nini Yesu amekuja kukifanya ulimwenguni. Ndugu zangu, huduma hii ya uponyaji ilikuwa ni kiashiria cha kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya. Yesu alikuja kutugusa masikio tusikie habari njema na ndimi zetu tunene habari njema za Yesu Kristo. Yesu anatoa amri kwa wale watu ambao waliona kwamba wasiseme chochote, lakini kwa kuwa walishangaa mno kupita kiasi, walishangaa mpaka ikashindikana kabisa, pamoja na kukatazwa wasiseme chochote, lakini kwa kile ambacho Yesu amekifanya hawakuweza kunyamaza, wakanena mambo yale vyema kama walivyoona, kama Yesu. Hawakuharibu, walisema vyema. Watu walishuhudia Yesu alichokifanya. Isaya 35 mstari wa 5 na wa 6, hasa mstari wa 5 ule inasema, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Yesu amekuja kutimiza maandiko yenye ahadi yake ya Mungu kuhusu watu wote katika ulimwengu huu kukombolewa. Muujiza huu ni ishara, ni kama njia ya mawasiliano kwamba Mungu analeta baraka, Mungu analeta furaha na Mungu analeta wokovu kwa watu wake. Isaya ile sura 35 mstari wa 10 inasema, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, na watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Hatutaingia kwenye maangamizo ya milele kwa sababu yeye alikuja kupigwa ili sisi tupone, tujawe na kicheko na furaha, na wokovu juu yetu utupe hakikisho la uzima wa milele. Hatutaugua tena. Kwa alichokuwa anakifanya ni kutuonesha tu kwamba haya mnayoyaona hayatakuwepo tena. Ukombozi ninaoleta unakwenda kufuta haya, nanyi mtaishi milele na kumtukuza Mungu. Ilikuwa mwangamie mteseke hata zaidi ya hivi, lakini haitakuwa hivyo. Katika uzima wa milele itakuwa ni furaha tu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ametutendea mengi. Tutangaze habari njema kwa wengine, si kwa kutafuta utukufu binafsi, bali kwa ajili ya Kristo mwenyewe. Tunatumiaje ndimi zetu? Kumuinua Kristo au kujitafutia sifa binafsi? Kuna sehemu nikasikia sasa, njoo hapa, Yesu yuko hapa, Yesu anaponya hapa. Njooni, we njoo na we njoo na yani we njoo. Like, promo inakuwa kubwa mno. Promo ni kubwa mno. Sasa unajiuliza ni nini? Yesu kupitia miujiza alikuwa anawasiliana na sisi kuhusu ufalme wa Mungu, kuhusu wokovu ambao anauleta. Huyu anachotaka kukifanya hapa, anataka awasiliane na sisi kuhusu nini? Kwa sababu magonjwa hata ukienda kwa mganga wa kienyeji utapona.
Kuna nini cha zaidi? Yaani uponyaji wako wa mwili kwako wewe, uponyaji wako wa mwili kwako wewe una maana gani katika safari ya imani na wokovu? Na bado tunaendelea kukumbushwa kwamba kama wanadamu kuna maumivu, lakini ni ya muda, hayadumu. Na unapopata nafasi ya Mungu kukuponya, inakupa ujumbe gani? Unapotafakari, hivi ndio ningekuwa niko kwenye hali hii au zaidi ya hii, milele na milele ingekuwaje? Ngoja niendelee kumwishia Mungu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ndugu zangu, ndimi zetu tuliokombolewa na Yesu zitumike kumtangaza Kristo kwa kuwa na lugha ya upendo, lugha inayoleta furaha, lugha inayoleta amani kwa wengine. Tupo katika kipindi hiki cha mavuno pia, tuendelee kujitafakari. Ni nini Mungu amekitenda kwetu? Ni nini Mungu amekifanya kwetu? Tuendelee kuandaa mioyo kuonesha unyenyekevu kwa haya yote na wokovu tulio nao ni kwa neema ya Mungu tu. Unajua unapofanikiwa na unaposema ninakwenda kumshukuru Mungu, na hata unapomwambia jirani yako ninakwenda kumshukuru Mungu kwa sababu mimi, yani bila Mungu nisingekuwa hivi. Ninakwenda kutoa sadaka, bila Mungu nisingekuwa hivi. Ninakwenda kutoa shukrani, bila Mungu nisingekuwa hivi. Ulimi wako unakiri utukufu wa Mungu. Ulimi wako unakiri kwamba siko nguvu zako, siko ujanja wako, lakini ni Mungu pekee. Hata wale ambao unawaambia, ulimi wako unashuhudia kwamba msinione nimefanikiwa hivi, si kwamba nimekuwa mjanja sana, lakini ni Mungu mwenyewe. Lazima nikamshukuru madhabahuni. Ndimi zetu zimekombolewa kunena habari njema za Yesu na kueneza upendo wa Kristo na si chuki. Ndimi zetu zimekombolewa kueneza habari njema za Yesu, kuusema upendo wa Yesu, kutamka maneno ambayo yanaleta furaha, amani, ustawi kwa wale ambao wanatuzunguka, kutamka baraka kwa watu hata wanaotuudhi. Ndimi zetu hazijakombolewa kutukana, kusengenya, kukebehi, kuwasema watu vibaya. Ndimi zetu hazijakombolewa kudhihaki. Ndimi zetu hazijakombolewa kuhukumu. Ndimi zetu hazijakombolewa kuwa wambea. Shoga na ubuyu, unakuja kuupata ukweli linakushuka. Ndimi zetu zimekombolewa kunena habari njema za nani? Za Yesu Kristo. Watasema kwa lugha mpya, maana yake kama alikuwa anatukana hatukani tena. Kama alikuwa analaani halaani tena. Kama alikuwa anasengenya hasengenyi tena. Kama alikuwa mwongo hawi mwongo tena. Kama alikuwa mbea hawi mbea tena. Hiyo ndio watasema kwa lugha mpya. Lugha inabadilika, watu wanamshangaa. Du, ndio huyu alikuwa anatukana, anasengenya, anasema watu vibaya, alikuwa mbea, hu hivyo tena. Lakini ulimi wako unasema lugha mpya, lugha ya baraka, lugha ya upendo, lugha ya kuunganisha, sio ya kufarakanisha.
Masikio yetu yamekombolewa kusikia habari njema zinazotuimarisha katika safari hii ya imani na safari hii ya wokovu, na si vinginevyo. Kama duniani huko wanasema, nilisikia siku moja watasema mchana na usiku watalala. Wanapeana mipasho, sio? Achana nao. Watasema wewe ya Yesu, fanyeje? Masikio yako yamekombolewa kuchuja ni habari gani unazozipokea, unazoziingiza moyoni. Ni habari za kukuimarisha katika imani na katika wokovu, au ni habari za kukukatisha tamaa na kukuona wewe hufai na si kiumbe cha Mwenyezi Mungu? Masikio yako yanahitaji kuchuja kile kinachokufaa katika furaha, amani na ustawi wako kama Mkristo, unakipokea, unakiingiza moyoni. Ambacho hakikufai chuja, weka pembeni. Kama inashindikana, nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, masikio yangu uniwezeshe yapokee mema yatokayo kwako, mabaya yatokayo kwa mwovu na mazingira ovu uniwezeshe yasinikae moyoni, yasipite, yaishie tena, sio yaingilie huku yatokee huku, yani yasiingie kabisa, yapite. Yesu Kristo, damu yako iliyomwagika pale msalabani, hebu kwenye masikio, ili lililo ovu lisipite, lipite juu. Na bahati mbaya likiingia likakuumiza, naomba unipe ustamilivu uliondoe, sitaki likae moyoni, maana moyoni mwangu ninachokihitaji ni kulijaza neno lako ili nisikutende dhambi. Masikio yetu yamekombolewa kupokea habari njema. Ndimi zetu zimekombolewa kunena habari njema. Amani ya Bwana Yesu Kristo ipitaye akili za kibinadamu ikuhifadhi nia na roho yako tangu sasa na hata uzima wa milele. Amen.